Sana. Na kwa bahati mbaya sana wenzetu nadhani walikuwa waoni potential iliyopo katika mradi huu, lakini leo kwa uongozi huu wa halmashauri ya wilaya ya Iringa ninawapongeza sana mkurugenzi na wakuu wa idara wote, ninawapongeza sana. Leo ni siku muhimu, na mimi nikasema siku hii ni lazima iwe kwenye kumbukumbu, watu wa Iringa wajue kwamba viongozi wao wamepambana na kuhakikisha mradi huu wa mfano na wa kihistoria unaanza rasmi. Na tunaomba mkurugenzi na kuomba na timu yako, mradi huu msiucheleweshe, document hizi zimaliziwe, ziende BRELA. Wakati zinaenda BRELA, bodi iundwe haraka, management itengenezwe haraka, site kule watu waende, na mkienda kule site nendeni na watu wa media waone mitambo iliyoko kule, waone shamba lililoko kule, eka zaidi ya 400 liko kule, waone maeneo yale yalivyo, kuna miti, kuna kila kitu. Ule mradi uko vizuri, mradi ambao unaweza kuzalisha mamilioni na kama sio mabilioni. Wenzetu wa Lyamko wafaidike, Bomalang'ombe wafaidike, halmashauri, mkurugenzi akusanye mapato, mapato yale yataenda kusaidia ujenzi wa zahanati, ujenzi wa shule, kuanzisha miradi mingine na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tuko hapa leo kwa hafla hii fupi ya utiaji saini, lakini nimeona angalau nitoe ka historia kadogo watu waelewe kwamba huu mradi ulikuwa ni wa siku nyingi, lakini ulikwama kutokana na mabadiliko ya uongozi na kugawanywa kwa wilaya na hizi halmashauri. Lakini nashukuru Mungu vikao vimefanyika na kila mtu amefikia mahala kukubaliana kwamba tuweke maslahi yote pembeni, lakini tuwe wazalendo na tuhakikishe huu mradi unafanikiwa. Kwa hiyo mimi niwatakie kila laheri na niseme mradi huu ni wa mfano. Mkurugenzi, ushikilie kwa mikono yote miwili, mradi huu uanze na uanze kwa haraka. Management utakayoweka, ninaomba uweke watu wenye utaalamu wa kumanage kampuni zenye namna hii, kwa sababu kitu kinachoenda kuumiza hii kampuni ni management mbaya. Ikishakuwa management mbaya, yote tuliyofanya hapa hayana maana. Kwa hiyo tushirikiane wote, wale ambao mradi uko kwenye eneo lenu, wenzetu wa Lyamko, muutunze mradi kama alivyosema mama, muutunze ule mradi. Mengine yote mnaotaka mshirikisheni, ili tuje tuweke mambo yote vizuri. Lakini ni mradi ambao una faida kubwa, ni mradi ambao utaenda kuongeza mapato, ni mradi ambao unatuma ujumbe hata kwa halmashauri zingine Tanzania kwamba mnaweza ukawekeza kwenye halmashauri nyingine, sio lazima ubaki kwenye halmashauri yako. Ukiona kwa halmashauri nyingine kuna potential, wekeza, chukua faida, win-win situation. Huku wanapata maendeleo na huku wanapata maendeleo. Tunaweza tukawa tunashirikiana katika kiuwekezaji, hata mkoa kwa mkoa, hata wilaya kwa wilaya, hata halmashauri kwa halmashauri. Yote haya yanawezekana, na leo halmashauri ya wilaya ya Iringa imeonyesha kwamba yanawezekana. Halmashauri ya wilaya ya Iringa iko huku, lakini mradi uko wilaya Kilolo. Kwa mimi niwatakie kila la heri, niwashukuru sana. Hatuwezi kutaja mtu mmoja mmoja, lakini najua wakuu wa idara wote kwa namna moja au nyingine mmehusika, na wote mmefanya vikao, na wote mmekuwa mnatoa mawazo mazuri. Ni kwa bahati mbaya tu ndugu yangu, saa nyingine hizi sifa wanapokea watu wachache. Kwa hiyo poleni jamani, lakini wote mmefanya kazi nzuri mkiongozwa na mkurugenzi. Niwatakie kila la heri, Mungu awabariki sana. Naamini mtasimamia haya na mtayamaliza kwa wakati, na siku inayokuja tena tutaenda sasa kukagua eneo lile tukiwa na management mpya inatuambia mikakati yao ya kuhakikisha ule mradi unafanikiwa. Mungu awabariki sana, asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa nzuri na nzito.
Naitwa Hiari Gerald Kimata, ni mwenyekiti wa kijiji cha Bomalang'ombe ulipo mradi ulipoanzishwa 98 kama ambavyo ameshakwisha kusema mkurugenzi wa halmashauri ya Iringa DC. Baada ya kipindi kifupi iligawanyika kijiji cha Lyamko kutoka kwenye kijiji cha Bomalang'ombe. Na siku hii ya leo tarehe 25 mwezi wa 11 2025 tumekuwa na vikao vingi vya kujadiliana na wenzetu wa Iringa DC juu ya huu mradi.
Kwa siku hii ya leo tumefikia mwisho, na ninaamini ya kwamba kupitia kikao hiki au utiaji sahihi wa siku ya leo utaenda kuleta matokeo chanya kwa wananchi wa vijiji viwili hususan Bomalang'ombe na Lyamko. Tunaona vijana wetu wanaandamana bila utaratibu tarehe 29 ya uchaguzi, na leo wanafikiri kuandamana kwa sababu ya ukosefu wa ajira. Tuna imani ya kwamba kupitia uzinduzi au utiaji sahihi wa siku ya leo fursa nyingi zitapatikanika kule Bomalang'ombe kwenye kijiji cha Lyamko na Bomalang'ombe, na watakaopata fursa tunaamini ni vijana wetu wa kijiji cha Bomalang'ombe. Naamini mawazo yao ya kufikiri kuandamana bila utaratibu kwa kukosa ajira, naamini hapo tutakuwa tumepunguza adha hii kwa vijana wetu. Kwa hiyo tuna imani, tunashukuru mradi huu kwa leo, tunafikiri uanze mara moja ili shughuli zetu zianze mara moja. Iringa DC, nipende kumpongeza sana mkurugenzi wa Iringa DC kwa juhudi kubwa. Tulivyokuwa kwenye vikao vingi, amesema amerudi tena kwenye halmashauri hii akaukuta huu mgogoro bado upo, na leo anafikiri hata kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atafikiri kumuondoa kwenye eneo hili la wilaya ya Iringa DC, aone mradi huu au kampuni hii ikisonga mbele kwa uwezo mkubwa. Na tuwapongeze wataalamu wote wa Iringa DC kwa kupambania kuhakikisha wakishirikiana na vijiji hivi viwili Bomalang'ombe na Lyamko kuhakikisha mradi huu unasonga mbele. Mkurugenzi apongezwe na sifa hizi kwa kweli ni za kuigwa. Kama laiti tutapata wakurugenzi wa namna hii wenye mapenzi mema na nchi yao wakishirikiana na mkuu wa wilaya wa Iringa DC, basi vitu vingi ambavyo vimesimamishwa, viwanda na miradi mbalimbali ambayo imesimamishwa ambayo haina impact kwa jamii, basi kwa hawa watu wawili tunaamini ya kwamba wangeweza kutoa matokeo chanya kama wangepewa fursa nyingine. Na tuombe kama hizi kitu gani kwenye kipindi hiki cha mgogoro. Tumepoteza mwanzo mahusiano kati ya sisi viongozi na jamii yetu ambayo iko kule, lakini kupitia kusainiwa kwetu kwa siku ya leo tutaenda kuwaambia sasa mradi unarudi, utaleta manufaa kwao, kwa wananchi wa kijiji cha Bomalang'ombe. Kwa hiyo muda ambao tumepoteza kwetu si tatizo, tatizo ni ukurasa huu wa siku ya leo ya tunaanza upya kwa ajili ya kusonga mbele kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wetu wa vijiji hivi vyote viwili.
Naitwa Venance Edison Ilomo, ndo mwenyekiti wa kijiji cha Lyamko. Toka nimeingia tarehe 27 kuwa ndo mwenyekiti wa kijiji cha Lyamko, nimepambana na mgogoro katika eneo hili ambalo mradi ulikuwepo, mradi wa Sefa, kati ya familia ile ambayo ilikuwepo pale iliyotoa eneo, na baada ya kuona kwamba hakuna kinachoendelea, basi ilifika ofisini kwamba inahitaji kupatiwa majibu, au ikiwezekana eneo lile lirudi kwao. Lakini baada ya kukaa na kamati zangu za ulinzi na usalama na huduma za jamii, tulikubaliana kwamba tunaomba hilo eneo haliwezi kurudi kwa familia, bali tuliangalie namna ya kulirudisha serikalini na hatimaye tutafute namna ya kupaendeleza pale mahali. Kadiri ya hii migogoro inapoendelea, tulishirikisha Iringa DC. Iringa DC walichukua hatua ya kufika kijijini na kuona mahali ambapo huo mgogoro upo na hayo maeneo yanayofanyiwa kazi, lakini bado nao walituasa kwamba tunaomba serikali muwe wavumilivu, hapa mahali pataendelezwa, kwa miradi iliyokuwepo tutaisogeza iendelee, ili hii familia inayotamani kwamba eneo lingerudi kwao lirudi serikalini, hatimaye tuweze kupaendeleza. Pale tushirikiane na serikali ili kuwaona kwamba wale familia tuwape majibu ya kwamba lile eneo sasa linarudi serikalini, na sasa miradi iliyokuwa ipo pale sasa itaendelezwa, ili asionekane mwananchi binafsi, bali ionekane serikali pamoja na miradi inayoendelea pale. Leo kwa kiasi kikubwa, baada ya kuona kwamba sasa kila hata wale wenye eneo kuona pale panatumika, hawatakuwa na sauti nyingine, kwa sababu wao wenyewe watakuwa ni wa kwanza kunufaika kwa mradi utakao kuwepo pale. Familia zao zitapewa ajira pale, na zitakapopewa ajira pale itakuwa ni sehemu ya kupunguza yale makali kutamani kwamba ile eneo ingerudi kwao.
Kila la heri.